Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hatimaye tumefika Dodoma ambako Madrasat Sawia kutokea Dar es Salaam, lakini pia wakija kwa ndugu zao Almadrasat Sawia wako nao hapa, wote ni ndugu, wamekuja hapa Dodoma, na sisi kama Swiratwa Online TV tulikuambia kwamba tutakupa kila update ambazo zinatokea hapa Dodoma. Langu jina ni Director Fasha ama Ramadhani, nyuma ya kamera na msimamizi wa matangazo haya ni Alhabibi Musti, wale wasimamizi wakubwa kabisa wadhamini wa Ibtisam Best Man and Woman Fashion, wavarishaji wa nguo za mabwana harusi, mabi harusi, hata wale ambao wanataka kuoa, basi karibuni. Sehemu ya kupendeza ni sehemu moja tu, Ibtisam Best Men and Woman Fashion ndio sehemu sahihi. Niko na msemaji ataenda kujitambulisha kwa majina, lakini pia tutajua yale ambayo walioyafuata huku Dodoma. Je, tunatamani kuyaona au nini ambacho watakifanya kupitia huku Dodoma, wanatuwakilisha vipi kule Dar es Salaam? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina tena?
Kwa jina naitwa Sudi Saidi Blaik.
Ni msemaji.
Msemaji wa Sawia.
Sawa, msemaji, kwanza pole kwa safari, kwa uchovu kutokana na safari ambapo tumeianza na mpaka kufika jijini Dodoma. Unazungumziaje kwanza safari ambayo imetokea pale Dar es Salaam mpaka kufikia hapa Dodoma, na labda katika watu ama niseme kikosi chenu cha Sawia Madrasa, vijana upande wa kike na wa kiume, mmekuja idadi ya watu wangapi?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tangu tulipoanza safari yetu mpaka mida hii tumefika hapa Dodoma kwa ndugu zetu wote, tuko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mitihani ya safari ilikuwa ya kawaida, hatujapata changamoto nyingi kubwa za kuweza kutustopisha wala kutugasi wala kutusumbua kwa kitu chochote. Sisi tumefika huku Dodoma kwa ndugu zetu Almadrasa Sawia katika shughuli yao ya maadhimisho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo muhimu hii, sisi ni kanuni yetu ya kila mwaka kutembeleana na ndugu zetu hawa, kwamba tunakuja sisi, wanaenda wao Dar es Salaam. Sisi tunashukuru tumefika wote salama na tumekuja idadi ya watu 40. Umeona, tumekuja huku katika shughuli tatu tofauti.
Tatu Msemaji, tatu tofauti, kuna yule ambaye bado hajafahamu.
tofauti.
Tatu tofauti una maana nini au unamaanisha nini?
Yaani maana yetu kwamba tuna majamvi makubwa mawili. Tuna majamvi makubwa mawili. La makaribishano la kwanza linatarajiwa kufanyika leo usiku kuanzia majira saa 3 usiku katika viwanja hivi hivi vya Sawia Dodoma. Tutakuwa na shughuli nyingine ya Jumamosi ambayo kwamba watu washazoea kuita shughuli kubwa, lakini sisi kwetu tunasema kwamba hiyo sio shughuli kubwa. Sisi shughuli kubwa hizi mbili, ya makaribishano na maagano, hizo ndo shughuli kubwa.
Makaribisho Makaribisho mko na nani?
Makaribishano tupo na Manazil Hatkiai Wa Dodoma.
wa Dodoma. Maagano?
Maagano tupo na Swabilina wa Dodoma wote.
Sawa, unazungumziaje sasa ujio wenu hapa ambao mmefika Dodoma, na ikiwa leo ndio makaribisho ambako mnakaa na matembo wa jiji Manazil Atkiai, una nini ambacho cha kutuambia? Burudani unaiona kiasi gani ambavyo inaenda kufanyika ikiwa wote mpo katika level nzuri ama niseme level za kuwakilisha, kila mtu anaiwakilisha sehemu ambako alipo?
Naona mbele yangu kwa muda baadaye, naona kuna shughuli nzuri sana itakayofanyika katika viwanja hivi, kutokana kama jinsi ulivyosema wewe, tumekuja huku tunakutana na matembo wa jiji, na sisi tunajijua, tusemi sisi matembo wa wapi, lakini kazi yetu wenyewe itajitangaza. Kazi yetu wenyewe itajitangaza.
Na kuhusiana na swala zima la Swabilina nao vipi, wewe watii off ikiwa na wao pia wamefanya mazoezi, ikiwa na wao wanasema na wao wanajiandaa?
Unajua bwana, kila mtu kajipanga, hakuna mtu anaopokea au anaokubali shughuli kama hizi, umeona, kwa kuitwa kuja kumpokea mgeni au kumwaga mgeni akakosa kujipanga, kwa sababu shughuli zetu hizi tunazijua. Hata sisi hapa tukiwaga Dar es Salaam tunaletewaga mialiko hiyo tu tukawapokee watu Au tukawaage watu. Kwa hiyo lazima tujipange. Yaani lazima watakuwa wamejipanga Swabilina, na Swabilina mimi nawajua. Mimi hapa nawajua kwa sababu mimi huku nishabahatika kukaa kaa. Umeona? Kwa hiyo Swabilina nawajua. Swabilina wako vizuri, wana utulivu mzuri, hawana fujo Swabilina. Swabilina wanapiga kinachoeleweka. Kwa hiyo nategemea pia maagano kutakuwa na shughuli nzuri pia.
Kuna watu, kuna kauli zile ambazo za pembeni wanaweza akaamini kwamba jamvi, wana kauli zile za kusema jamvi ni vita. Wewe unaamini na kauli hii kwamba jamvi ni vita?
Kauli hiyo naweza nikaiamini au nikailainisha. Umeona? Kwa sababu tukiongelea vita, sijui mtu anaongelea vita wa mara kwanza anamaanisha vita gani. Lakini vita ninavyovijua mimi ni kufanya kazi nzuri, umeona? Kujionyesha kwa watu wengine. Vita sio kugombana, kutoleana maneno machafu, umeona, kuzomeana. Hivyo sio vita. Vita ni kazi nzuri, umetengeza kasuda yako nzuri, umeipiga kasuda yako nzuri, umeweka miziki yako mizuri, umeitumia miziki yako mizuri, watu wa pembeni wameangalia, wamekiona kilicho bora. Hivyo ndio vita ninavyovijua mimi lakini. Umeona, ndio maana nakwambia nitalainisha. Sijui watu wengine Sijui vita vya wao vinakuwa viko vipi labda.
Wanalainisha. Mwanzo tumeona masheikh zetu pia wakipinga swala zima la vurugu katika mashughuli, hasa kuwasha mishumaa ama kuweka wengine wanajimwagia maji, wengine mara waruke kwenye matinted. Kwa upande wenu mnadhani hili, wewe kama msemaji unalionaje, lakini pia unaweza kuwapa wito gani watu wa madrasa kupitia mambo kama haya?
Kwa mimi kwanza swala kama hilo kwa kipindi hichi kwa sasa, kama hivyo ulivyosema kwamba mashehe washalikemea kemea sana, kwa sasa mimi silipendelei. Ndio maana hata sasa hivi ukiangalia Sawia jinsi walivyo, umeona wako tofauti. Mambo hayo kweli walikuwa wanafanya, siwezi kukataa. Sana tumefanya sana. Lakini kila zama zinavyozidi kwenda zinabadilika. Kwa maana hiyo tunaenda na wakati, tunaenda tunasikiliza maneno ya watu, ushauri wa watu kama hivyo mashehe, umeona wanaongea na sisi sasa hivi mambo yetu haya madufu kwamba kuna watu wanaangalia kwa jicho tofauti. Kwa maana hiyo mimi ninachoomba tuelimike. Tuelimike, tunachokisikia kwamba watu wanatusema basi tujue kwamba kibaya tuachane nacho, tunachokisikia watu wanakisifia basi tuondoke nacho kwa nafasi yetu. Na
msemaji, tuna question ya mwisho ambako sisi tunaweka segment hii kwamba jibu ni ndio, no au hapana.
Yes.
Utajibu hapana au yes. Pale Manzese ama niseme Dar es Salaam tuna madrasa za takriban 100 na nafikiri kati ya Islah na Ghazali wewe unaenda wapi?
Mimi naenda Ghazali. Sijui kama unajua mimi nimetokea wapi.
Limeisha hilo. Kule Zanzibar visiwani ambako kunatokea Swirwatwa Online TV, kuna Zainu, kuna Kharidi. Unaelekea wapi?
Kwa mimi nitaelekea Zainu.
Utaelekea Zainu.
Kwa sababu mimi ujue katika madufu nasikiliza vitu vingi. Kama nikiwa msikilizaji au mtizamaji. Umeona, kwa nasikiliza vitu vingi na vingi navijua. Mimi katika madufu Mwenyezi Mungu kanijalia niko miaka mingi. Yaani katika tasnia ya dufu madrasa nyingi sana sura yangu zinaijua nipo. Umeona, tangu nipo Azali tumekaa karibu miaka 10 na ngapi sijui. Umeona, tumetoka kule katika changamoto hizo hizo, Mwenyezi Mungu kajalia tumekuja tumeanzisha darasa letu ili hapa nalo limekomaa. Umeona, tupo nalo mpaka dakika. Kwa hiyo mimi ninapoenda labda siku kutembelea kuangalia majamvi au tunavyokuwa katika mashughuli ya watu ziara hivi, umeona, anatangulia kupiga mtu, mimi natumiaga sana kusikilizaga sana, kwa sababu mimi mziki mzuri naujua, kasida nzuri naizijua, kasida zenye mafundisho wenye ujumbe nazijua, kasida kwamba huyu kamuimba fulani na kuwa najua haraka, kwa sababu nilipotokea mimi mbali.
Sawa msemaji, swali langu ndiyo Hamza namchukua na Hafizi Ngozi. Unaenda wapi?
Yaani kuna kitu kinajionesha kabisa kwamba tuache kelele. Unajua kuna vitu vingine tuache kubishana, yani ili mradi tubishane au tuache kubishana kwa sababu labda mtu amkubali fulani, tuangalie ule ukweli. Kwa mimi nitaondoka na Hafizi, kutokana na Hafizi namjua kwanza. Hafizi mimi ni mwalimu wangu, yaani naweza kusema mwalimu wangu mimi, mwalimu wangu na mwalimu wetu. Umeona, anatufundisha sisi, anaweka kaswida, anaweka miziki. Ngozi ni mwalimu wake. Kwa hiyo ninavyoona anafanya vizuri mwalimu wetu katika kaswida nini, Basi lazima nimpe Hafizi kwa sababu naona kabisa kwamba hii yote kutokana na mkono wa Hafizi. Umeona? Simkatai Hamza kwa sababu Hamza pia namjua, tunajuana, yani tuseme tunajuana vizuri hata leo hii tukikutana shughulini tu lazima tukae pamoja tuongee, lakini kwamba tutabakia Kuna kuzidiana kwamba ngozi uko mbali sana.
kuzidiana. Sawa. Kuna grupu la Hababi Dufufi ambako niseme kuna waimbaji kaswida, wapigaji, waitikiaji, lakini pia mashabiki wa mbalimbali kutokea nchini Tanzania. Hababi Dufufi. Wewe unazungumziaje Hababi Dufufi? Ukisikia neno Hababi Dufufi, grupu la watu wenye mapenzi ya dufu.
Na madufu. Yaani kwa mimi kwanza, cha kwanza naweza kusema kwamba niwape ujumbe kwamba katika uangaliaji wetu, upendaji wetu, usikilizaji wetu tuwe wa kweli. Yaani naomba tuwe wa kweli. Kitu kizuri kikifanyika, kiongelee bwana hichi kizuri. Kitu mtu akiwa kashuka kidogo aongelewe, kutokana na si wenyewe tushashushwa. Yaani mtu anakuja tu anakuambia mbona sasa hivi performance yenu sio vile. Tunatoa sababu zetu, tunafanyia kazi, hatukasiriki. Hatujawahi kukasirika, haswa mimi. Hatujawahi kukasirika. Tutacheka, tutasema la kweli kutokana hivi na hivi na hivi bwana, mazingira yetu yamekuwa hivi, lakini Mwenyezi Mungu atajalia tutasimama kutokana na mitihani iliyotukuta mikubwa kwa kweli. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa ninapoongea uwanja huu tumeingia, tuko vizuri na kuna kitu kizuri kitafanyika. Kizuri sana.
Kuna kitu kizuri kitafanyika maeneo haya ya Dodoma, Madrasati Sawia, ambako hawa tu pacha. Mimi nasema Sawia Dar es Salaam, Sawia Dodoma. Tuko nao hapa leo makaribisho ambako watakaa na Manazil Atikiai kutokea hapa Dodoma, ambako hawa ni matembo wa jiji. Tunakumbuka mwaka jana, mwaka juzi tulikuja hapa Dodoma tukawaona matembo wa jiji na tukaona kile ambacho wamekifanya. Leo hii pia wanakaa katika makaribisho kuwakaribisha Madrasati Sawia kutokea pale Dar es Salaam. Tunategemea kupata burudani mzuri mzuri mzuri, kwa sababu tunasema dufu burudani, dufu sio vita. Wala jamvi sio vita. Dufu ni burudani, tutapata burudani tofauti tofauti. Lakini pia msemaji akahusia kuhusiana na swala zima la Hababi Dufufi. Hababi Dufufi mimi nawapa saluti sana na waheshimu sana, kwa sababu wao wamekuwa ni watu ambao wanatuheshimisha kwa pale ambapo tunapokosea, basi wanatuelimisha kupitia madrasa zetu, na pale ambapo tunapatia basi wanatuelimisha. Niseme tu Mungu awajalie wote ambao waliokuwepo katika grupu la Hababi Dufufi, lakini pia magrupu mengine, lakini tuige katika grupu hili la Hababi Dufufi. Asante. Langu jina ni Ramadhani ama Director Vasha. Nyuma ya kamera ni Musti. Asante.